Hello guys, karibu tena kwenye channel yetu ya Saymoni The Best. Kama bado hujasubscribe, unaweza subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata kila update nayoposti au video yoyote nayoposti katika chaneli hii. Na bila kupoteza muda, leo napenda tuendelee na simulizi yetu ya mbwa mwitu, na hii ikiwa ni sehemu ya pili. Tunaanzia pale ilipoishia. Siku hiyo hali ilikuwa tofauti na zamani, kwani ile nyama niliona imezidi utamu tofauti na hapo awali. Nilimaliza ile nyama kwa kasi sana bila kupumzika. Nilipomaliza, mbwa mwitu mlezi alianza kutoka, kisha na mimi nikatoka kuangalia mazingira ya msituni. Ulikuwa ni msitu wenye miti na vichaka vinene, pia ulitisha kwa hali ya juu. Nilianza kutembea miguu ikiwa imenikomaa kabisa, nikikanyaga kitu chenye ncha kali kama mwiba, siusikii kabisa wala sipati maumivu. Siku hiyo ile hali ilinishangaza sana, kwani nilipata hisia za kusikia sauti kwa mbali, hata kama kitu kiko mita 100, mimi nilikuwa na uwezo wa kukisikia mara moja, tena nakisikia kwa ukaribu sana. Nikiwa nashangaa ile hali, mara ghafla niliona kundi la watu wakiwa wanakimbiza mbwa mwitu huku wakiwa wamebeba bunduki. Ilibidi nijibanze kwenye kichaka fulani kilichokuwa mbele yangu, huku yule mbwa mwitu niliyekuwa naye alikuwa tayari ameshakimbia. Katika kuangalia, nilisikia sauti ya bunduki ikilia tena kando yangu. Nilisikia mfano kama mtu kaipiga masikioni pangu. La haula! Niliangaza kucheki ni nini kimetokea. Kumbe alikuwa wamemuua yule mbwa mwitu ambaye alikuwa ni mlezi wangu. Niliumia sana nikiwafanya wale kama ndugu zangu, bali umbo lilifanana na wale waliomuua. Nilijikuta nagusa kichaka kwa nguvu, na wote wakiwa mbali walisikia sauti ya kuguswa kwa kichaka, na wote waligeuka, walianza kusogea taratibu ule upande niliokuwa, wakinionesha bunduki. Mimi nilivyoona vile, nilianza kurudi nyuma nyuma. Wale watu waliniona kisha wanilisikia wakisema, yule kamshikeni. Basi sikujua vizuri, nilianza kutimua mbio huku wale wawindaji wakinifuata na kupiga makelele nikikimbia kiasi ambayo kwa binadamu wa kawaida hawezi, huku ulimi nikiutoa nje kama mbwa mwitu. Sikujua kwa nini nina mbio kama za mbwa, tena napanua mdomo kabisa. Baada ya kukimbia, nilijikuta na uacha ule msitu wa mbwa mwitu na kutokea sehemu nyingine tofauti. Na hapo pia ilikuwa ni msituni, lakini ulikuwa ni msitu mdogo tofauti na ule nilouzoea. Nilisimama na kuangalia kama bado nafatwa, ila sikuona mtu. Nilitafuta kichaka kidogo kilichokuwa mbele yangu. Sikuwa na budi kwenda na kupumzika na kukumbuka niliyoyaona. Kwa nini wanawinda wenzangu? Kwa hiyo hata mimi wataniua? Nilikuwa nikiwaza bila kupata majibu. Ila mbona waliomuua wana umbo kama langu? Siku hiyo nilijiuliza maswali mengi, hakuna aliyenisaidia kujibu. Ilipita ile siku na kesho yake asubuhi ikafika, na hata mchana mpaka ilipofika jioni nikiwa pale pale naogopa kutoka kwa sababu ya kuhofia kufa. Njaa ilianza kuuma, maana sikuwahi hata siku moja kuwinda. Siku zote nilimtegemea yule mbwa mwitu aniletee nyama, ila siku hiyo ilikuwa kama ya mkosi kwangu, kwani sikuwa hata na uwezo wa kunusa niweze jua wale mbwa mwitu wako wapi. Jua lilizama na kiza kikatanda. Hapana, ninaweza kufa nikiwa hapa hapa. Nilijisemea hayo nikiwa natoka kwenye kile kichaka, pole pole nikitembea kwenda sehemu nisiyoijua. Mwezi ulianza kutokeza, nikawa naona njia vizuri, ila baada ya mwezi kuonekana kabisa, yani full moon, hali yangu ilianza kubadilika pale pale. Nilianza kusikia maumivu makali sana kwenye mishipa, huku kichwa kikigonga, hali iliyosababisha mpaka nikadondoka. Maumivu yalizidi huku nikipiga kelele ambayo haikutoka vizuri, bali ilikuwa ni miungurumo mdogo. Nikiwa nashangaa, mara ghafla kucha za mikono yangu zikaanza kuwa ndefu na kali kama za wale mbwa mwitu. Hali ile iliniogopesha sana mpaka nikataka nijikimbie mwenyewe. Hiyo haikutosha, maumivu yalihamia kwenye meno, ambapo nilianza kupanua mdomo kwa ajili ya maumivu makali niliyoyapata. Cha kushangaza, wakati naelekeza mdomo kuelekea juu, mbele ya meno nilisikia kama kuna meno mawili yanachipukia. Nilinyanyua mkono uliokuwa umejaa mikucha mirefu kushika meno. Lo, sikutegemea nilichokigusa. Nilijikuta na meno marefu mawili yaliyopiga mengine kwa chini kama moja. Hali ilizidi kubadilika. Nikitapatapa pale chini, ngozi ilinikakamaa na mwishoni nikawa naona wekundu fulani mbele yangu, ambapo niliona kila kilichokuwa mbele kama mchana, tofauti na wekundu tu. Sikujua tena kilichoendelea mbele. Nakumbuka ilifika asubuhi tulivu na kelele za ndege msitu ndio ziliniamsha toka usingizini tangu nilipokuwa sijielewi. Nilifungua macho taratibu, ila cha kushangaza nilisikia sehemu niliyolala ni ngumu. Kuja kutahamaki, kumbe nililala juu ya mlima mkubwa wenye mawe. Nilikumbuka kidogo kilichotokea, nikaangalia mikono yangu, sikuamini nilichokiona. Nilikuwa nimechafuka damu nyingi zilizotapakaa mwili mzima. Niligeuka pembeni kutazama. La haula, nilikuta swala ambaye ilionesha amelaluliwa sana mpaka kufa, pia baadhi ya sehemu kanyofolewa nyama. Sikutaka kuamini kwamba ni mimi nilifanya kitendo kile, ila nilijiuliza nimefikaje fikaje pale nikiwa na yule mnyama. Taratibu nikanyanyuka kwenye ule mlima. Nilitazama upande wa pili kwa chini, niliona nyumba ambazo nyingine juu ziliezekwa na nyasi na zingine zikiwa na mabati. Basi ilibidi nishuke kwenye mlima pole pole ili niende sehemu ile kama nitapata msaada, bila kujua kuna kiumbe wa aina gani. Haikuchukua muda, nilikuwa nishashuka nikawa natembea kwenye njia fulani iliyoelekea huko kwenye nyumba. Nilitembea na wakati huu nilikuwa kawaida kama binadamu wa kawaida tu. Nikiwa natembea kwa mashaka mashaka, nilikuta njia zimeungana, na kwenye njia nyingine niliona kuna mtu anatokeza kabeba ndoo mwenye rika kama langu, ila alionyesha ni wa jinsia tofauti na yangu. Yule mtu aliponiona, cha kushangaza, ghafla alidondosha ndoo ya maji kwa mshituko, huku akipiga kelele. Unadhani ni kipi kiliendelea? Ungana nami katika sehemu ya tatu ili tuendelee kufahamishana mengi zaidi. Asante, huo ni mwisho wa sehemu ya pili. Tukutane tena kwenye sehemu ya tatu. Goodbye.